Kuna kiu ya maendeleo, lakini kiu ile na shauku ile imeleta mushkeli kidogo.
Ndio, point.
Naomba radhi, mtusamee.
Kweli.
Tena mna raha, mmeombwa radhi na Mheshimiwa DC. Angekuja kuomba radhi diwani hapo, lakini nimeomba radhi mimi na serikali ndio imefanya nini? Imeomba radhi. Samara baada ya kuomba radhi, mnisaidie basi nyinyi wenyewe tulitayarishe hili eneo sasa, tujiandae kwa ajili ya ujenzi wa shule, ujenzi wa kituo cha afya, ujenzi wa kituo cha polisi na ujenzi wa miundombinu mingine ya kijamii, ili baadaye tutakapomwomba Mheshimiwa Rais aje azindue shule, tunamwambia baba, angalia eneo lile halijajengwa baba, fanya yako. Na niwaambie, niwahakikishie, hatujawahi kuwa na rais muungwana na rais mpenda watu kama Magufuli.
Hakuna. Hatokei. Hakuna. Hakuna rais wa wanyonge yule.
Nyinyi wenyewe ni mashahidi rais wetu alivyo.
Kabisa.
Amekwenda Tarime kule, amemwambia DC katatue migogoro ya wananchi. Amekwenda Serengeti kamwambia mkuu wa wilaya katatue migogoro ya wananchi. Yaani huyu ni rais anayependa wananchi.
Kweli.
Na ndio maana mimi nilivyoona tukio limetokea nikakimbia mbio kuja kwenu wananchi. Kwa hiyo wazee wangu, huu ni upendo wa Mheshimiwa Rais kwenu, na mimi ndio nauendeleza. Ndio maana nimekuja kwa moyo wa unyenyekevu. Kuna watu wanafanya siasa, hawa watu watatuponza.
Kweli.
Hawa watu waepukeni. Mtu anafanya siasa anataka kuwanyima maendeleo ili asitolewe nyumba yake hapo kajenga kwenye chanzo cha maji. Anawatumia nyinyi kama misukule ili yeye aendelee kuishi. Epukeni hizo siasa wananchi wangu. Mna jambo, mimi ndiye kiongozi wenu. Mna jambo, niiteni. Mkuu njoo, tuna moja mbili tatu. Mkiwasikiliza wengine hawana ilani, hawana mashamba hawa, hawana ardhi, hawa wapiga domo tu. Wanapiga domo usiku, wanaingia wanalala na wake zao. Nyie mnahangaika huku. Waepukeni hawa, wanatugawa, wanatuondolea umoja wetu. Sisi tunahitaji zahanati, hatuhitaji chama hapa. Sisi tunahitaji shule, hatuhitaji chama. Chama akakae yeye na mkewe ndani huko, lakini hapa tunahitaji maendeleo, na maendeleo yanaletwa na serikali ya CCM. Siku Chadema wakiingia nao wakishika nchi, CCM mtaufyata, mtawaacha Chadema wafanye yao. Lakini hii ni serikali ya CCM. Hawa wasiwachonganishe. Wanawachonganisha hawa, ardhi hawana, chochote hawana. Sheria ya ardhi inasema ardhi ni mali ya umma na mdhamini wa ardhi ni Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ametoka CCM, hakuna rais ametoka Chadema. Kwa anapokuja na kuwahamasisha, mwambieni hapana. Na kama mnampenda nendeni basi akawape ardhi. Kama anawapenda kweli, si angevunja nyumba yake pale tujenge shule, hata madarasa matatu tu, si anatosha madarasa matatu ya kuanzia, eh? Mbona hatoi kama anawapenda? Mimi nimpongeze mwenyekiti, ameenda akalima migomba yake. Huyu ndiye kiongozi, huyu ndiye mfano. Mwingine ang'oe nyumba yake awaambie wananchi wangu njoeni jengeni shule, huyo mimi nitampenda. Lakini mtu anakuja kuambia msiondoke, msiondoke, afu usiku anaingia nyumbani anafunga geti, anakaa na mkewe. Muogopeni huyo, atawaponza. Nyie mmemsikia OCD hapa walivyolifyeka, kuna watu walikuwa wamelima migomba.
Sasa walilimaje migomba? Nani aliwaruhusu sasa?
OCD, ngoja niachie kwanza watu wangu OCD. Ngoja kwanza OCD nimalizane nao, nitakupa taarifa. Kauliza nani kawaambia walime? Ndio maana nikamwacha. Kwa niwaombe tumalize hoja ya kwanza, sawa eh? Tumalize hoja ya kwanza, na hoja ya kwanza ni ujenzi wa shule, kituo cha afya, eneo la vijana, kituo cha polisi na maeneo mengine ya kijamii. Tukishamaliza tunaingia hoja ya pili.
Ya baba hapa, sijui mnaelewa eh? Tunaingia hoja ya baba na hoja ya bibi ya kutafuta eneo kwa ajili ya shughuli zetu za maendeleo, na nikitazama maeneo bado yapo, na nyinyi niwaambie, kweni wajanja, mkivamia kule mtakosa na huku. Jengeni kwanza shule, zahanati, mkishamaliza tuanze kusogea sogea. Umeelewa eh?